Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kisha tukamfanya huyu mwanadamu kuwa mbegu ya uzazi iliyowekwa katika pahala palipohifadhika. Pia ndani ya Qur'ani kuna elimu ya masuala ya kisayansi ambayo hiyo ndio point of understanding, nukta ya msingi au nukta ya kuzingatia. Inatoka katikati ya uti wa mgongo wa baba na maeneo ya mbavu, ambapo mbegu ya mwanamume inatoka na mbegu ya mwanamke inatoka. Tutambue Qur'ani, it was revealed in 7th century.
لقد خلقنا الإنسان من سلالة طين.
Pia vile vile maelezo na mambo na watu wa zama zijazo mpaka kiyama. Kwa hiyo ni Qur'ani imeeleza mambo haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'an walladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa sallallahu ala an-nabiyyi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Global TV, nimevutika hii leo kuzungumzia kwa muhtasari kuhusu Qur'ani. Qur'ani namna ilivyowafundisha wana sayansi. Qur'ani ni kitabu miongoni mwa vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitabu cha mwisho katika vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu. Kimetanguliwa na kitabu cha Torati alichoteremshiwa Nabii Musa alayhi salam, pia kitabu cha Zaburi alichoteremshiwa Nabii Daudi alayhi salam, na kitabu cha Injili ile ya Nabii Isa alayhi salam, na Qur'ani kuwa ni ya mwisho katika ulimwengu wa vitabu vya Allah katika wanadamu. Ni kitabu ambacho kimeteremshwa katika lugha ya Kiarabu. Kina idadi maalum ya aya, kina idadi maalum ya herufi, kina idadi maalum ya maneno, juzuu na sura, ambapo sura zilizomo ndani ya Qur'ani ni 114 na juzuu zilizomo ndani ya Qur'ani ni mashuhuri, zipo juzuu 30, na sehemu zile za kusujudu katika kila sehemu mtu anaposoma akifika anatakiwa sujudu alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo 14, na aya zilizomo ndani ya Qur'ani ni 6236. Maneno yaliyotumika katika Qur'ani ni 77,934, na herufi zilizotumika ndani ya Qur'ani ni 323,670, 323,670. Kwa hiyo zinaunda msahafu mzima. Kwa Qur'ani ni ujumbe maalum wa Allah alioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linnasi kafa, kwa ajili ya watu wote, ambapo kuna idadi maalum ya juzuu, aya, herufi na sura kwa ujumla. Kwa mtu asije akaona gazeti la Kiarabu akasema nalo ni Qur'ani. Hapana, Qur'ani ni ujumbe maalum wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeeleza mambo mengi. Katika Qur'ani kuna historia, yani mambo, maelezo ya watu na matukio yaliyopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile maelezo na mambo na watu wa zama zijazo mpaka kiyama. Kwa hiyo ni Qur'ani imeeleza mambo haya. Pia ndani ya Qur'ani kuna masuala ya kitauhidi. Mwenyezi Mungu ana sifa gani na aabudiwe namna gani? Lakini ndani ya Qur'ani kuna masuala ya kisheria, watu waishi namna gani, kipi halali na kipi ni haramu, na watu wafanyeje, kipi wafanye na kipi wasifanye.
Pia ndani ya Qur'ani kuna masuala ya kijamii, jamii ziwe namna gani na jamii zipo namna gani namna gani. Pia ndani ya Qur'ani kuna elimu ya masuala ya kisayansi ambayo hiyo ndiyo point of understanding, nukta ya msingi au nukta ya kuzingatia au sehemu ambayo niseme ni focus kama ni kipengele maalum cha kukizungumzia katika siku ya leo, kwamba jinsi Qur'ani ilivyowafundisha wana sayansi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo licha hayo pia tutambue Qur'ani it was revealed in 7th century, imeteremshwa katika karne ya saba, na darubini it was revealed in 17th century. Darubini imetengenezwa, it was invented in 17th century, imetengenezwa au kugunduliwa katika karne ya 17. Lakini unakuta mambo yanayoelezwa ndani ya Qur'ani yanakuja kukubalika kutokana na vyombo vya sasa vya kiutafiti. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuhusu hatua anazopitia mtoto akiwa tumboni, hatua anazopitia mwanadamu akiwa tumboni katika Qur'ani Suratul Mu'minuna kuanzia aya ya 12 mpaka aya ya 14, anaelezea baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
لقد خلقنا الإنسان من سلالة طين
Na kwa yakini tumemuumba mtu kutokana na asili ya udongo,
ثم جعلناه نطفة في قرار
kisha tukamjalia awe tone ya mbegu ya uzazi katika kalio madhubuti.
ثم علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Kisha tukaiumba tone kuwa damu iliyoganda, na tukaiumba damu kuwa pande la nyama, kisha tukaliumba pande la nyama kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama. Kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumba.
Kwa anasema hakika tumemuumba mwanadamu min sulalatin min tin, kutokana na udongo ulio safi. Huu ni udongo aliumbiwa Nabii Adam alayhi salam. Anasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya kuwa mbegu ya uzazi iliyowekwa katika pahala palipohifadhika. Mbegu ya uzazi kwa maana ya mbegu ya mwanamume na mbegu ya mwanamke, kwamba namna ya kuzaliana katika vizazi vya Nabii Adam alayhi salam vinazaliana katika mfumo wa namna hiyo. Kinyume cha hapo inakuwa ni namna ya kimujiza kama alivyozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kisha tukamfanya huyu mwanadamu kuwa mbegu ya uzazi iliyowekwa katika pahala palipohifadhika, ambapo anasema yakhruju min baini sulbi wa taraib, inatoka katikati ya uti wa mgongo wa baba na maeneo ya mbavu, ambapo mbegu ya mwanamume inatoka na mbegu ya mwanamke inatoka, ambapo mwanamume ana namna mbili, ana X na ana Y, lakini mwanamke ana X tupu. Kwa hiyo X ya mwanamume na X ya mwanamke zinapokutana, anapopatikana mtoto anakuwa ni mtoto wa kike. Lakini Y ya mwanamume na X ya mwanamke zinapokutana, mtoto anayepatikana anakuwa ni mtoto wa kiume. Ambapo katika sura Dahri kule Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaja, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na mbegu zilizochanganyika, yani mbegu mbili, mbegu ya mwanamume na mbegu ya mwanamke. Anasema Kwa kuendelea katika aya ya Suratul Mu'minuna aya 12 mpaka 14, anasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya kuwa mbegu ya uzazi iliyowekwa katika sehemu iliyohifadhika. Ambapo kwingine akasema yani falyanzuri linsanu mimma khuliqa, na atazame mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani. Anasema khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, maji yanayoruka, yakhruju min baini sulbi wa taraibi, ambayo ndio hiyo inatoka katika uti wa mgongo wa baba na mifupa ile ya mbavu. Kwa mbegu ya kiume na mbegu ya kike zinapokutana katika mirija ya falopio, inakwenda kujishikiza katika kifuko cha uzazi ambacho kinakuwa ni kiini tete tayari kimeshakuwa na mchanganyiko wa mbegu mbili. Na hata wale wenye kuchukua mbegu ya kike na ya kiume wakaziweka maabara, pia tayari hizi zinakuwa zimeshaumbwa. Mbegu ya kiume tayari imeshaumbwa na mbegu ya kike tayari imeshafanyaje? Imeshaumbwa. Wanachofanya ni kuzikutanisha kama vile inavyofanyika tendo lile la kikubwa la mwanamke na mwanamume, mpaka kuweza kukutanishwa hizo mbegu na kuweza kukutana katika mirija ya falopio na kwenda kujishikiza katika kifuko cha uzazi, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Sura Zumar aya 6, anaelezea kwamba yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu, au yani mzazi wenu, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalathi, yani umbo baada ya umbo, hatua baada ya hatua, fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Viza vitatu kwa maana ya tumbo, kuna nyama ngozi ya nje ya tumbo, alafu kuna kiza cha zalio na kuna kiza cha mji wa mimba. Kwa hiyo hivyo ni viza vitatu ambavyo Subhanahu wa Ta'ala amevieleza tangu katika karne ya 7 kwamba yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, katika sura Zumar aya ya 6, anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu hatua baada ya hatua katika viza vitatu. Kwa hiyo anasema katika Suratul Mu'minun hii tulioanza nayo, anasema kisha tukamfanya huyu mwanadamu kuwa mbegu ya uzazi iliyowekwa katika pahala palipohifadhika. Mbele anasema thumma khalaqna nutfata alaqa, ambayo sasa ni hatua ambazo mtoto anazipitia. Kisha tukamfanya huyu mbegu ya uzazi kuwa donge la damu. Fakhalaqna alaqata mudgha, kisha tukalifanya ile donge la damu kuwa pande la nyama. Ukitazama katika darubini utaona kama bigii iliyojikunja. Anasema fakhalaqna almudghata idhama, kisha tukalifanya lile pande la nyama kuwa mifupa. Fakasawna al'idhama lahma, kisha tukaivika nyama ile mifupa, yani kitoto kikawa kimekamilika tumboni. Anasema thumma anshanahu khalqan akhar, kisha tukakifanya kuwa ni kiumbe kingine, sio tena ile mbegu ya uzazi dhalili yenye kuteleza au namna nyingine, bali imebadilika, amekuwa tena mtoto. Anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqina, basi ametukuka Allah muumba mbora wa uumbaji, yani muumba asiyekuwa na mpinzani. Hizi kwa mukhtasari ni hatua ambazo anazipitia mwanadamu akiwa tumboni. Inaanza mbegu ya uzazi, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila baada ya siku 40 kunakuwa na mabadiliko. Baada ya siku 40 mbegu ya uzazi inabadilika, inakuwa donge la damu. Baada ya siku 40 donge la damu linabadilika, inakuwa pande la nyama. Baada ya siku 40 pande la nyama linabadilika, inakuwa mifupa. Baada ya siku 40 ile mifupa inapata nyama na kinakuwa kitoto kimekamilika, ndio anadumbukizwa binadamu husika, yani nafsi ama roho inadumbukizwa, ili huyo anakuja kuzaliwa na kuzaliwa nalo hili umbo ambalo anakwenda kulitumia katika matumizi mbalimbali, aidha ya halali au ya haramu, ambapo ya haramu hastahiki nayo, bali ya halali ndiyo anayostahiki nayo.
Nukta ya msingi ni kuhusu hatua anazopitia huyu kiumbe anapokuwa tumboni, ambapo Qur'ani imeeleza haya tangu katika karne ya 7. Ni karne ambayo hakukuwa na vyombo vya utafiti kama darubini kuweza kujua yani undani wa hatua, kwamba hatua hii, hatua hii, hatua hii, baada ya muda huu, baada ya muda hii. Lakini Qur'ani ikawa imeeleza zamani kwamba mtoto anaanza mbegu ya uzazi na mpaka mwisho anakuja kukamilika. Ni Qur'ani namna ilivyotoa funzo katika ulimwengu wa kisayansi. Lakini pia mtoto huyu huyu baada ya kuzaliwa, Mwenyezi Mungu ameelezea anyonyeshwe kwa muda gani. Ukisoma katika sura ya pili, yani Suratul Baqara aya 233, anasema walwalidatu, na wakina mama waliozaa, yurudhaina auladahunna haulaini kamilaini, wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Akasema liman arada ayyutimma radhaa, kwa yule mwenye kutaka kukamilisha unyonyeshaji. Hiyo ni Qur'ani. Tazama namna pointi zilivyo, kwamba wakina mama waliozaa wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Ametaja kabisa miaka miwili kamili, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Akasema mwenye kutaka kukamilisha unyonyeshaji. Ziangalie hizo pointi namna zilivyo. Kwa wasomi wa elimu ya biolojia na madaktari kwa ujumla, wakaweza kugundua kwamba ndani ya miaka miwili kunakuwa na tukio la namna gani, mpaka kuweza kuwahimiza wakina mama wawanyonyeshe watoto wao wakawafikishe miaka miwili. Hii kwa sababu mtoto anaponyonya ziwa la mama kwa miaka miwili kamili, anakuwa ameweza kupata virutubisho vyote kutoka katika ziwa la mama. Kwa hiyo ukiangalia Qur'ani imeeleza hayo zamani tangu katika karne ya 7. Ni karne ambayo ni ya ujima, ni karne haikuwa na vyombo vya utafiti kama nilivyoeleza mara ya kwanza, kwa sababu darubini it was invented in 17th century. Darubini imegunduliwa, imeanzishwa katika karne ya 17 kama alivyosema mwanasayansi wa Kiamerika Holt katika kitabu chake The Old Science. Alipoelezea darubini, kaangalia katika kipengele cha darubini, akasema it was invented in 17th century, imegunduliwa katika karne ya 17. Na Qur'ani it was revealed in 7th century. Qur'ani imeteremshwa katika karne ya 7. Kwa kuna karne takriban 10, yani miaka 1000 na zaidi imepita baada ya kuteremshwa Qur'ani, ndio inagunduliwa darubini na bado inapita mule mule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.